Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax ametembelea mradi wa ujenzi wa nyumba 5,000 katika eneo la Msomera, Handeni, mkoani Tanga. Ziara hiyo ya Waziri Tax imelenga kujionea maendeleo ya ujenzi kwa kutimiza adhima ya serikali ya awamu ya 6 ya kujenga makazi ya wananchi waliohamishwa kutoka hifadhi ya taifa ya Ngorongoro mkoani Arusha.
Tumekuja kuangalia ujenzi wa makazi ambao unaendelea kwa ajili ya ndugu zetu, ambayo haya ni maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha kwamba wananchi wote nchini Tanzania wa serikali yake inazingatia utu na ustawi wa ubinadamu. Kwa hiyo kama mnavyoona, hii ni operation inayofanywa na Jeshi la Wananchi la Tanzania, lakini hususan JKT. Lakini kwenye ujenzi tu ni kazi inayohusisha sekta nyingi sana, na ndio maana mnaona niko na waziri wa ardhi, lakini kuna wawakilishi wa sekta zingine mbalimbali kama maji, nishati. Tuna mkuu wa wilaya ambayo ndio msimamizi mkuu, yuko hapa kila siku, na tunao hao wasimamizi wakuu kutoka jeshini. Kwa hiyo kama mnavyoona tumeanza sio muda mrefu, tumefika hatua hii. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba nyumba 1000 zinakamilika mwishoni mwa mwezi Oktoba, na tutaendelea tukikabidhi kadri zinavyokwisha, lakini nyumba 5000 zinakamilisha kufikia mwishoni mwa mwezi wa tatu. Kwa hiyo kazi inatia moyo na tunawapongeza wote wanaohusika na zoezi hili, lakini wito wangu ni kwamba sekta zote zinazohusika na zenyewe sasa zikamilishe yale yanayotakiwa kuhakikisha kwamba hii kazi inakamilika.
Katika ziara hiyo pia Waziri Tax ameongozana na naibu waziri wa ardhi Mheshimiwa Geoffrey Pinda pamoja na mkuu wa wilaya ya Handeni, ambapo amesema ujenzi huo utagusa katika maeneo matatu, huku akipongeza SUMAJKT kwa jitihada wanazozionesha kwenye mradi.
Mradi huu wa nyumba 5,000 unatekelezwa katika wilaya tatu, wilaya ya Handeni, wilaya ya Kilindi na wilaya ya Simanjiro, ambapo kote huko ni kwamba serikali imeamua kujenga hizi nyumba ili wale wananchi ambao wako ndani ya hifadhi waweze kufikia mradi unapokuwa umekamilika. Mradi unatekelezwa kupitia shirika letu la SUMAJKT. Tuna vijana hapa zaidi ya 2000 ambao wako mahususi kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajenga nyumba hizi kwa wakati. Ni wapongeze sana SUMAJKT kwa sababu tumefika hapa pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na tumekuta kwamba kazi imeshaanza. Walipopewa maelekezo na serikali, wamekusanya vijana, wamekusanya vifaa kama mnavyoviona hapa, na mradi unaendelea vizuri na baadhi ya nyumba tayari wameshaanza kupandisha kuta. Tunaamini kabisa wametuahidi itakapofika mwisho wa mwezi Oktoba na mwezi Novemba angalau nyumba 1000 mpaka 2000 zitakuwa tayari kukabidhiwa na watu wanaweza wakaanza kuja. Kipekee tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwanza kwa maono yake, lakini pili vile vile kuhakikisha kwamba fedha zinapatikana kutekeleza mradi huu ambao ni wa kimkakati utakaosaidia kwa kiasi kikubwa kuokoa hifadhi ya Ngorongoro, lakini pia kuboresha maisha ya wananchi. Maana hapa wakifika wanapewa nyumba ambayo imejengwa na kukamilika, wanapewa ekari 2.5 kwa ajili ya makazi, wanapewa ekari 5 kwa ajili ya kilimo. Kwa maisha yao pia yanaenda kuboreka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Aidha, mkuu wa operesheni hiyo Brigedia Jenerali Hassan Mabena amesema tayari maeneo yametengwa na zoezi la uchimbaji wa msingi limeanza.
Mpaka sasa kilichofanyika ni kwamba tayari viwanja 1000 vimeshapimwa katika eneo la Msomera A na kule Msomera B ambapo ni block F vimeshapimwa viwanja 1500. Na zoezi ambalo linaendelea sasa ni kuhakikisha kwamba vile viwanja 1000 vilivyoko Msomera A vinaanza kujengwa, na tayari zoezi la kuchimba misingi kwa zaidi ya viwanja 100 limeshafanyika na ujenzi kwa zaidi ya nyumba 60 kwa maana kupandisha tofali mpaka kozi ya 5 unaendelea. Na katika ziara hiyo ni kwamba Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na kujionea maendeleo ya kazi, lakini pia vile vile alikuja kupata taarifa ili kuona ni kwa namna gani mradi huu utakamilika ndani ya miezi 6, ambapo ndio lengo la kukamilisha ujenzi huu lilipowekwa. Kwa hiyo kwa kupitia Mheshimiwa Ndugu yetu Albert Msando, mkuu wa wilaya ya Handeni, kuna kikosi kazi ambacho kinahusisha taasisi zote za sekta pamoja na sisi wajenzi, Jeshi la Kujenga Taifa, kwamba tunakwenda kutatua changamoto hizo na zoezi linaendelea. Kwa upande wa Jeshi la Kujenga Taifa, tayari wataalamu wako hapa, kuanzia maafisa, wasimamizi, askari wetu, wasimamizi pamoja na mafundi, vijana wetu pamoja na watumishi wa umma ambao wanafanyia kazi na Jeshi la Kujenga Taifa, wapo hapa katika eneo la mradi na tayari wameshaanza kazi na kazi zote zinaenda kwa pamoja, ikiwa ni uchimbaji wa misingi, ufuatuaji wa tofali, lakini utengenezaji wa milango pamoja na madirisha, ili kusudi zoezi la ujenzi litakapokamilika basi milango na madirisha iweze kupachikwa pamoja na kuweza kupaua.
Mheshimiwa Waziri, napenda kuchukua nafasi hii kutaarifu kuwa vitendea kazi ambavyo vimefika mpaka sasa hivi site tuna jumla ya matrekta 17. Mheshimiwa Waziri, kutokana na experience ya mradi uliopita imetubidi tuwe na matrekta mengi kwa sababu maeneo mengi barabara hazijafika, hivyo magari makubwa inakuwa ni changamoto kufika huko, hasa kipindi cha mvua. Kwa hiyo tumeamua kuwa na matrekta mengi ambayo yatatusaidia kuingia kwenye zile feeder roads kwa ajili ya kupeleka material pamoja na vifaa vingine vinavyohitajika. Aidha, mitambo ya kuchimba na kupakia mchanga tunayo mpaka sasa idadi mitatu. Magari ya kusomba mchanga na kokoto tunayo idadi manne. Magari ya utawala kwa maana ya administration tunayo manne. Tunategemea kupokea vitendea kazi vingine zaidi kutoka makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa na vingine kutoka makao makuu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Na hapa naahidi mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Na wanaahidi mbele ya Mungu Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Nikiripoti kutoka hapa Msomera, wilaya ya Handeni, mkoani Tanga. Naitwa Sajini Pomi sana niliyekuletea kipindi hiki sambamba na Koplo Steven Mapunda wa SUMAJKT TV. Endelea kufuatilia vipindi na matukio mbalimbali kupitia SUMAJKT TV pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.